رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'matil imani wal islam. Allahumma salli wa sallim ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kupeleka rahma kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, wapenzi wa kipindi chetu cha dini, twapenda kuendelea na darasa yetu ya i'tikafu. Darasa hii leo tutazungumza adabu al-i'tikaf. I'tikafu ni ibada kama zilivyo ibada nyingine, zinazo wakati maalumu, zinazo pahala maalumu, na i'tikafu zinazo adabu, au ibada ya i'tikafu inayo adabu zake. Yambaghi lilmu'takif an yaltazima bibadhi al-adabi taliya, inapendeza sana na itakuwa ni vizuri mno kwa yule ambaye mwenye kujivisha hii ibada ya itikafu aweze kujilazimisha na baadhi ya adabu zifuatazo. Kwanza kabisa, na adabu hii nitakayozungumza hapa ni adabu inaenea si katika itikafu tu, bali mpaka hata katika sehemu nyingine, mpaka hata katika miamala yetu mingine. Adabu hii inatakiwa iwemo kwa huyu mwenye kufanya ibada ya itikafu, nayo ni husnul khulqi, kuwa na tabia njema, kuwa na tabia nzuri, wa tawadhu'i, na kuwa mnyenyekevu, kuwa mwenye kuacha kujikweza. Anayeshughulika na ibada ya itikafu awe na tabia hii, ajivishe tabia hii, guo la tabia hili, jumba la tabia hii ajivishe. Wasabr ala taati llah, aweze kuwa na subra katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja ya katika adabu zinazotakiwa mwenye kufanya ibada ya itikafu, mwenye kunuia itikafu katika msikiti miongoni mwa ile misikiti inayotakiwa kufanya ibada ya itikafu, awe na tabia hii ambayo tumeita ni husnul khulqi watawadhu'i wasabri ala taati llah, kuwa na tabia njema, kuacha kujikweza, kuwa mwenye subira katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada si kazi nyepesi, ibada inahitaji uvumilivu, vinginevyo unaweza ukajidanganya ndani ya nafsi ukafanya haraka haraka ukapata kutoka. Lazima uwe na subira ndo uweze kulazimiana na msikiti, ndo uweze kulazimiana 24 saa, 12 fi llaili wa 12 fi nahar, masaa 24, 12 usiku, 12 mchana, umekaa unanena na Allah, unamwomba Mungu wako, unashughulika na taa. Inahitaji subra. Ama adabu ya pili anayetakiwa huyu mwenye Kuwa na amejivisha ibada ya itikaf, ishtighalu bin nawafili, ashughulike na ibada za sunna, akithirishe ibada za sunna. Akisha kumaliza kusali sala za faradhi, ashughulike na ibada za sunna, kasala, kama vile kusali sala za sunna, wa qiraati alquran, na kuisoma Qurani tukufu. Na hasa hasa au hasa tunapokuwa tunaifanya ibada hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, utakuwa unayo saumu. Kama si mwezi wa Ramadhani ni miezi mingine, basi itakuwa ni vizuri ukishughulika na ibada ya sunna ya saumu za sunna ukawa unazo pia vile vile. Na kama unavyoshughulika na ibada za faradhi, ukashughulika na ibada za sala za sunna, na kujishughulisha na kusoma Qur'ani kwa wingi kabisa, wa dhikri, na ukashughulika na kufanya dhikri, wa istighfar, pamoja na kushughulika na istighfar. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hawi mwenye kuingia motoni hali yakiwa alikuwa anashughulika na istighfar. Istighfar ni kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah lazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Ina sigha nyingi. Astaghfirullah lazim alladhi la astaghfirullah lazim alladhi la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, au la ilaha illa anta kuntu min adh-dhalimin, au astaghfirullah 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 astaghfirullah. Na dhikri nayo kushughulika, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, au hata kushughulika na tahlili, au hata kushughulika na tasbih, au hata kushughulika na hauqala, unazibadilisha badilisha, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ukashughulika nazo hizi. Wassalatu ala nabi au wassalati ala nabi sallallahu alayhi wasallama, na kuweza kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama bikathra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, au Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, au kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أو وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، أو وعلى سيدنا إبراهيم كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Sigha ziko nyingi katika kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, fahuwa almurad. Ukithirisha kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ukiwa wewe umejivisha ibada ya itikafu, ni mmoja katika adabu za yule aliyefanya ibada ya itikafu au yule anayeshughulika na ibada ya itikafu. Waduai, na kushughulika kukithirisha adhiya, dua aina tofauti tofauti, unamaliza hii unaleta hii, unamaliza hii unaleta hii, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja katika adabu, ni adabu namba 2 za mu'takif. Ama adabu ya mu'takif, yule alojivisha ibada ya itikafu, adabu namba 2. Namba 3, kafu al-adha an ikhwanih, ni kujizuia na kero, kujizuia na maudhi, kuwakera wengine msikitini, kuwakera wengine katika ibada ya itikafu. Min raf'i saut au kathrati hadithin, sauti yako ukawa unainyanyua katika kusoma kwako Qur'ani au katika kushughulika na dhikri ukainyanyua sauti yako, au ukazidisha mazungumzo mno, ukakithirisha mazungumzo, hadithi zikawa nyingi, Ujizuie na mambo haya, ni moja ya adabu za yule mwenye kushughulika na ibada alojivisha, ibada alonuia, ibada ya itikafu. Awil mizah, ajizuie kufanya maskhara. Maskhara mengi inatakiwa ujizuie, ewe mpenzi ulojivisha ibada ya itikafu, ewe mja ulojivisha ibada ya itikafu, jizuie na maskhara, jizuie na utani, jizuie na kukera wenzako wengine. Ni mmoja katika adabu za wewe mja ambao ulojivisha ibada ya itikafu, za wewe mwana mwema unaotafuta aina tofauti tofauti za ibada mpaka ukafika kujivisha ibada ya itikafu. Jizuie na kero kwa kera wengine. Ni adabu namba 3 yako wewe mu'takif, yako wewe unayefanya ibada ya itikafu. Ama adabu ya 4 ni adamu likthari min at-ta'am, kuacha kula mno, ndendende tumbo. Wakati ule wa kufuturu, penye muhogo, penye kiazi, penye keki, penye visheti, penye vitobwesho, penye maandazi, penye tampi, penye tende, juice, yote unapapia, unapapia, unapapia. Utakuja kulala tu msikitini na kukoromeana, utashindwa kushughulika na ibada. Ukila mno utakunywa mno, ukinywa mno utalala mno, ukilala mno utapitwa na kile ambacho kimekutoa katika dunia na kujisweka msikitini kwa ajili ya kushughulika na ibada ya itikafu usiku na mchana. Kwa hiyo ni adabu kupunguza ule mlo wako. Ukipunguza mlo wako utapunguzwa utapunguza kunywa, mnywa wako utaupunguza. Ukipunguza kunywa, usingizi utapungua. Ukipungua usingizi, umepata muda mzuri, umepata wakati mzuri, umepata wakati wa kunena na Mungu wako, utapata wakati wa kuleta istighfar, utapata wakati wa maombi, utapata wakati wa kuleta dhikri, utapata wakati wa kuisoma Qur'ani tukufu, utapata wakati wa kushughulika na sunna, utapata wakati wa kufanya tahalili, utapata wakati wa kuleta hauqala, utapata wakati wa kuleta tasbihat. Inashauriwa na ni adabu miongoni mwa adabu za yule alojivisha ibada ya itikafu. Mpenzi mtukufu, mpenzi mja wa Allah, ulojivisha ibada ya itikafu, punguza mlo, jibane, kula kiasi cha kufanyia ibada tu. Adabu nyingine katika hizi adabu tunazoendelea nayo ambayo ni ya nne, anasema hii adamu likithari min at-ta'am, kukosa kukithirisha mlo, likay yastatia taladhudha bitaati llahi wa qurbih, ili apate uwezo wa kupata ladha ya taa, ladha ya kumwabudu Allah, ladha ya kunena na Allah, ladha ya kumkurubia Allah. Wapenzi wasikilizaji, wapenzi wafuatiliaji, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu hichi, ibada ina ladha yake. Jaribu kuyafuatilia haya tunayoeleza, utaona na wewe utahisi ladha ya ibada. Kama hujawahi kuionja, utaionja ladha ya ibada. Siku zote wanaokimbia ibada wanaona ibada ni adhabu, wanaadhibiwa, hawapati raha kwenye ibada. Jishughulisheni sana na ibada mpaka ufikie kuona ladha kwenye ibada. Hiyo ni moja katika adabu za yule anayeshughulika na ibada ya itikafu. Lakini iko adabu nyingine, nasiha, itakuwa ni adabu namba 5, nasihatul ikhwani idha raa minhum taqsiran au khata'a. Kuwa na nasaha, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana.
Wanaitikafu, mmeiepuka dunia na kwenda kujifungia siku 10 usiku na mchana msikitini. Ukimwona mwenzie anafanya utumbo, anafanya utata, ana mapungufu, anakosea, mpeni nasaha, ndo dini, mwelekezeni. Ad-dinu nasiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema msimwachie na mapungufu yake, mwelekezeni. Idfa billati hiya ahsan, tumia kuliondosha kwa njia iliyokuwa salama kabisa. Japokuwa aya hii ilikuwa inamzungumzia mtu na adui yake, hapo mko katika ibada ya itikafu, kati ya mwenye kufanya ibada ya itikafu na mwenzie mwenye kufanya ibada ya itikafu sio adui. Tuchukue tu, unapojaribu kumwelekeza mwelekeze miongozo ile itoe kwa njia iliyokuwa salama, asije akakuelewa vibaya. Ndio nikaichukulia aya hii inayomzungumza adui, idfa billati hiya ahsan, ondosha, toa mapungufu yake, makosa yake kwa kutumia maelekezo, njia salama, nasiha. Na adabu ya sita, al-uzufu anil mukhalata biqadari al-imkani, kujiweka mbali kabisa na kukosea kosea kiasi inavyowezekanika. Mwanadamu hajakamilika, unaweza ukawa unakosea. Ewe uliokaa katika ibada ya itikafu unashughulika unakosea wenzie, jiweke mbali na kufanya makosa. Kukosea ni kuto kukamilika, lakini jitahidi kwa vile uwezavyo, na Allah naye atakuona, atakusaidia usiweze kuingia katika makosa. Na adabu namba 7 ambayo anatakiwa aichunge sana, ataamali nayo adabu hii mwenye kujishughulisha na ibada ya itikafu msikitini, al-iktharu min al-khalwa binafsi walbu'di an kulli ma yasrifuha anillahi ta'ala, ni kukithirisha kujitenga, ukachukua pahala, ukachukua kijiguzo, ukakaa pahala penye utulivu msikitini, ukanena na Mungu wako, ukasoma Qur'ani wewe mwenyewe pasina kuambiwa nenda pahala kadhaa, nenda kwenye kipembe kile, nenda zawia ile. La, wewe mwenyewe binafsi, na ukawa mbali kabisa na yale yatakayekutoa kushughulika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ni pahala muhimu katika ulimwengu wetu wa leo huu tunaoishi, ulimwengu wa simu. Kila mmoja mfukoni mwake ana mche wa simu, ana mpande wa simu. Ukaja ukashughulika na ibada ya itikafu, alafu ukakumbuka na simu yangu ikakutoa katika ibada. Kaa mbali kabisa, walbu'du an kulli ma yusrifuha anillahi ta'ala, kukaa mbali kabisa na yale ambayo yatakayoweza kukutoa katika kuweza kuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kunena na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kuisoma Qur'ani, kuweza kuleta dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inathibitisha, siku moja nimeshuhudia Arafa, badala ya watu kushughulika na ad'i ya Arafa, wakawa wameshughulika na hizi galalis, wakashughulika na simu hizi Samsung hizi, wakashughulika nazo, wenye kupiga picha, wenye kuhangaika mchana kutwa, badala ya kushughulika na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umefika Arafa ukawa unashughulika wewe na kuzungumza Tanzania au na kuzungumza kote ulimwenguni, badala ya kushughulika na ibada ya haji. Hili nimelishuhudia kwa macho, na hii najaribu kugusa hatari ya simu ndani ya ibada kama hizi.
Unaweza ukaingia katika itikafu, ewe mwenye kunuia itikafu, ukawepo ndani ya itikafu, hatimaye ikaja ikawa umeshughulika na simu, uko nje, huku ukimbia ulimwengu na kuingia msikitini kwa ajili ya kunena na Allah, ikawa ni sawasawa na wale walioko nje, mawasiliano yote unayo, umemwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo adabu hii inasema al-iktharu min al-khalwati bin-nafsi walbu'di an kulli ma yusrifuha anillahi ta'ala, ni kukithirisha kuwa na khalwa, kujitenga wewe mwenyewe pasina kuamrishwa na mtu mwingine, na kujiweka mbali kabisa na kila ambalo litakaloweza kukutoa wewe na kukung'oa katika kushughulika na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iko adabu nyingine ambayo inazungumza malengo, ameitaja Ibn Daqiq al-Eid. Dhakara Ibn Daqiq al-Eid al-maqsud, malengo ya itikafu, pale aliponena kwa kusema min al-itikafi jam'u al-qalbi bil-khalwa 'anin nas, ni kukusanya kusanya moyo wako, ukaufinyanga finyanga, ukauweka pamoja moyo wako, ukauseka pahala ambapo pako mbali kuwaepuka watu, ukaweza kunena na Allah wako, wa iqbal, ukaweza kunena na Mola wako, ukaweza kunena na muumba wako, wal iqbali anillahi ta'ala, na kujikubalisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo i'tikafu. Watanaumi bidhikrihi wa ibadatihi, na ukaweza kuunenesha moyo wako kwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuweza kushughulika na ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni Ibn Daqiq al-Idi anazungumza malengo ya i'tikaf. Lakini baadhi ya wanawachuoni wakaweza kunena malengo ya itikafu kwa kusema yanafanana na maneno ya Ibn Daqiq al-Eid, lakini wakazidisha. Na huyo aliyezungumza haya ni Wahbatu Zuhail ambaye akayazungumza akasema safau alqalbi bimuraqabati rabbi waliqbali walinqita'i ila alibada, ni kusafisha moyo kwa kumchungachunga Allah na kujikubalisha na kukata kabisa moyo wako, ukakata mambo yote ya kidunia na kuweza kujipeleka au na kuusukuma moyo wako ukashughulika na mambo ya ibada. Fi awqati alfaragh, katika nyakati zilokuwa una nafasi kabisa kuepuka mishughuliko ya kidunia. Huna mishughuliko ya kidunia, jishughulisha na Allah. Chukua nafasi hizo zipeleke kwa Allah, nenda katika ibada ya itikaf. Mutajarridan laha, jipwekeshe kwa ajili ya ibada, walillahi taala, kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Min shawaghili dunya wa amaliha, harakati zote za kidunia, mishughuliko yote ya kidunia, pirika zote za kidunia na amali zake zote ukaziepuka, ukawa mbali nazo. Wa musliman nafsa ila almaula, ukaweza kuisalimisha nafsi yako, ukaikamata, ukaichukua, ukaifinyanga, ukaipeleka kwa Allah, ukaenda ukaiachilia kwa Allah. Bitafwidhi amriha ila aziz, ukaweza kupitisha jambo lako la ibada kwa Allah Al-Azizi, Allah mshindi asoshindwa, janabe, ambao unaweza kuchuma Unaweza kuvuna kupitia ibada hiyo ya itikafu. Walitimadi, na kutegemea kwake yeye Allah, janabi, ukachuma kwake yeye Allah kutumia ibada ya itikafu. Walitimadi ala karamihi walwuqufi bibabih, ukaweza kujiegesha, kutegemea takrima za Allah subhanahu wa ta'ala, ukajisimamisha mlangoni kwake, unapisha hodi kwa Allah. Allah atakupa, Allah atakukirimu. Haya ndo malengo ya itikafu. Wa mulazamati ibadatihi fi baitihi subhanahu wa ta'ala, na kuweza kujilazimisha na ibada yake Allah fi baitihi, ukiwa ndani ya nyumba yake Allah, msikiti, nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyotakasika kwa utukufu wake, wewe umejisweka ndani kwake, kwa Mwenyezi Mungu, kwenye nyumba yake. Malengo yake ya hii itikafu ni kujikurubisha kwake yeye, wa taqarrubi ilaihi, na kujikurubisha kwake yeye Allah, liyaqruba min rahmatihi, ili ukurubie katika rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tahassuni bihisnihi azza wa jal, na kuweza kupata ulinzi, kutafuta ulinzi kwa ulinzi wake yeye Allah aliyekuwa mshindi na mtukufu. Ukitaka ulinzi, kimbilia katika ibada ya itikafu. Unataka upate ulinzi kwa Allah, Allah akulinde, kimbilia katika itikafu, shughulika na ibada ya itikafu, umo ndani ya nyumba yake Allah, na ukataka ulinzi, Mwenyezi Mungu hatakurejesha bure. Ulinzi atakupa, atakulinda tu kutumia ulinzi wake. Fala yasilu ilayhi aduwuhu bikaidihi wa qahri, wala hataweza kufika kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadui wake na vitimbi vyake na mabavu yake. Kwa sababu ya kitu gani? Liquwati sultani llahi wa qahrihi, kwa kuwepo nguvu ya utawala wa Allah na nguvu ya Allah, wa azizi taayidihi, na ushindi anayekusapoti wewe, wa nasrihi, na nusra atakaye kunusuru wewe mwenye kushughulika na ibada ya itikafu. Nena na Allah, muombe. Fahuwa min ashrafil amali wa ahabbiha, ni katika amali tukufu tukufu zinazopendwa na zinazopendeza, Allah anazipenda amali za ibada ya itikafu, au ni katika amali tukufu zinazopendwa amali hizo kupelekwa kwa nani? Ila Allah, ila Allah taala, zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa taala. Ibada zote za itikafu, wenye kukaa itikafu wanuie kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala. Idha kana an ikhlasi lillahi subhanahu wa taala, pindi zitakapokuwa zimeepuka ria, zina ikhlasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala peke yake. Wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chetu, watazamaji wa TV yetu na kuweza kuifuatilia studio yetu hii, twasema darasa yetu ya leo ya adabu al-itikafu pamoja na hadafu al-itikaf tunaiakhirisha. Tutakuja insha Allah taala kuendelea na darsa hii siku nyingine. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu Allahumma amin.
أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق.